Wakenya sasa watalazimika kuyakubali makato mapya ya hazina ya uzeeni NSSF, kwani serikali haina budi. Kulingana na waziri wa fedha Njuguna Ndung'u, makato hayo si adhabu bali ni mbinu ya kuimarisha hazina hiyo.
The measures that we take up in terms of reforms in the taxation, that is where we have a congruence of results. And we cannot say it starts tomorrow because you have to ask yourself, when do you start with the reforms? But that is the picture that we have and that we are going to achieve.
Wakenya wengi ambao wamelalamikia ongezeko la gharama ya maisha wamekuwa na hisia mseto kuhusu makato hayo.
Kama ni saving, sisi mtu ashajipanga kimaisha, anajua vile anafaa kujisavia. So sioni sasa na hiyo saving mtu atakuja kulipwa aje kwanza.
So hapo ni kumaliza, tunamalizwa. Kwa hivyo ile kitu tunajaribu kuomba, tunaomba rais wetu wa Kenya ajaribu aachilie tu ibaki vile ilikuwa.
Kama watakusavia hiyo pesa after retirement urudishiwe hiyo pesa, hakuna shida. Kama ni kweli utaipata after retirement. Lakini kama itakuwa na ukora tena ukose, hiyo ni kuumia tu.
Hata hivyo, kwa wengine makato sio hoja, ila uadilifu na usimamizi wa hazina ya NSSF ndio unawapa hofu. Kauli za Wakenya wengi wakilalamikia gharama ya juu ya maisha. Kwa hivyo basi kuongeza michango ya wanachama wa NSSF itakuwa ni kama ni swala la kuongeza msumari moto kwenye kidonda, lakini wengi pia wameonekana kukosa imani na hazina hiyo. Sina jibu, mimi ni Majibu Kitao.